Ndugu zangu wana Mbeya mjini, nimewaeleza namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi hapa Mbeya. Jamani, sijataka kuwaeleza ya wilaya nyingine, ningewaeleza na yenyewe ni lukuki. Pesa nyingi zinakuja zinaenda kila mahali. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wote tumekubaliana anaupiga mwingi, tumsaidie rais kwa kushiriki sensa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Kwa nini ni muhimu kushiriki sensa? Hapa Mbeya mjini mpaka leo taarifa zilizoko za sensa 2012 ni kwamba eti hapa Mbeya mjini tuko 400,000, wapiga kura tu wenyewe wako 400,000, watu tutakuwa 400,000 hapa. Sasa ndugu zangu, ni kazi ngumu kweli kushawishi maendeleo kama huna takwimu. Hata mimi ninavyoenda kudai hivyo vituo wanavyovisema hapa mstahiki meya, yaani ukiwaambia kituo cha afya kijengwe Mwakibete, wanasema Mwakibete, kwa nini tusijenge zahanati? Unamwambia Mwakibete wako wengi, Mheshimiwa Rais anakuuliza wako wangapi? Wako wengi tu mheshimiwa, hata ukienda Mwakibete utawakuta wako wengi, wako wengi tu mheshimiwa. Wako wangapi Mheshimiwa Spika? Wako wengi Mheshimiwa Rais. Jamani, nisaidieni mimi nipate takwimu ili ninapozungumza na Mheshimiwa Rais kuleta pesa Mbeya niwe namwambia watu wako wangapi Mbeya. Tusipofanya hivyo tutajichelewesha maendeleo yetu. Na sensa hii ni ya watu na makazi, kwa maana ya kwamba ni ya watu na kuwatazama maendeleo yao, ili nchi yetu ijue tumefika wapi na tunataka kwenda wapi. Ninyi ni mashahidi namna ambavyo rais anahangaika kutafuta pesa za maendeleo. Sisi hapa, mimi sitaki tuwe ni watu wa kulalamika. Sisi ni watu wa kazi. Si mnakumbuka jamani tulisema kazi? Sasa kazi unakaa unalalamika, hela zimeenda wapi? Sisi sijui jiji hatuna njia nne. Nipe takwimu. Na takwimu itanisaidia kwa kushiriki sensa kwa uaminifu. Sasa sio wewe peke yako unayenisikiliza, washiriki sensa na wale ambao hawako hapa, nenda ukawashawishi. Kwa nini nakupa kazi ya kuwashawishi ndugu yangu? Kwa sababu maendeleo yatakayoletwa ya mtu aliyehesabiwa na wewe atashiriki yule ambaye hajahesabiwa. Sasa nitoe mfano, watu wote tunajua dozi ya Panadol ni 2 mara 2 mara 3. Sasa umeshawahi kwenda hospitali kwamba kwa kuwa mko wenye homa wawili hapa, basi wewe nakupa kanywa kidonge kimoja asubuhi, kingine mchana, kingine jioni. Inawezekana kweli? Homa itaisha haitaisha? Sasa yule ambaye hajahesabiwa atawahi hospitali kuliko wewe, na Mama Samia atakuwa ameleta dawa zinazotosheleza watu waliohesabiwa. Yule ambaye hajahesabiwa atatumia dawa yako wewe. Pata picha, umelala usiku, yaani usiku mzima unauma tumbo au usiku mzima unauma jino, hospitali anawahi ambaye hakuhesabiwa, alafu anatumia ile ganzi ambayo wewe ndio uliletewa. Unafika pale unatakiwa kung'olewa jino, unaambiwa ganzi imeisha mama, ganzi imeisha baba. Sasa hapa tunafanyaje? Kanunue. Unaanza, jamani, Mheshimiwa Samia, yani hata dawa hospitali hakuna. Kumbe kawale ambaye hakuhesabiwa katumia sehemu ya kwako wewe. Sasa nimetumia eneo hilo la afya, dawa lazima tuletee zinazotosheleza, na ili tuletee zinazotosheleza lazima tuwe na takwimu sahihi. Watoto wetu wanaoenda shule, hatuwezi kuwa kila siku tunazungumza kuhusu kuongeza madarasa. Watoto wetu wanapokuja duniani sio ajali, inajulikana. Sasa tutafute takwimu ili tuishauri serikali kwamba Mbeya mjini Ni watoto wangapi wanaoenda kidato cha tano? Ni watoto wangapi wanaenda darasa la kwanza? Ili alete madarasa ya kutosheleza, dawa za kutosheleza, shule za kutosheleza, vituo vya afya vya kutosheleza, zahanati zinazotosheleza, lazima tujue tuko wangapi. Hebu nione mikono watu wamenielewa kwamba tutashiriki sensa kwa ajili ya maendeleo yetu ya Mbeya. Sasa hapa jamani, nilishaambia wakati ule, hii miwani huwa inavuta hatari. Kuna watu nauliza mikono hawanyooshi, nawaza wao ni kwamba walishahesabiwa hawajaelewa somo, nirudie ama vipi? Hebu nione mikono watu wanasema tutashiriki sensa. Asanteni sana. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana, zoezi hili ni la muhimu sana, kwa sababu hata sisi kwa upande wa halmashauri, ili tuweze kujipanga vizuri, badala ya vikundi vingine kila wakati vinaomba mkopo na vinakosa, lazima tuwe na takwimu. Tuwe na takwimu kutoka kwenye kata, ili waheshimiwa madiwani wanapoenda kwenye baraza la madiwani waseme kwa takwimu, asiseme tu mtaa huu jamani, wekeni kipaumbele zahanati. Sisi tutajuaje? Labda watu wako watu 10, sasa watu 10 tukawajenge zahanati jamani. Lakini akituambia mtaa huu na watu sijui 500, 1000, nani anataka kukosa kura za watu 1000? Lazima tutapeleka huko zahanati, au vipi? Mbeya tumeelewana ndugu zangu, nawashukuru sana.